Amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namshukuru tena Allah kunikutanisha na ndugu zangu hapa Busatini baada ya wiki iliyopita kushindwa kufanya hivyo kutokana na sababu za maradhi ambayo yalinizonga. Namshukuru Allah amenivua nayo alhamdulillah, japo kwamba sihisi vizuri kula ubwabwa na nimekuja mahali pa ubwabwa, sintafanyaje, lakini tajitahidi wewe kuacha kabisa kabisa pia bidaa. Ndugu zangu, bila kuchukua wakati mwingi kutokana na hali na nyakati ambayo tuko nayo, tuna swala mbele yetu, lakini pia tuko kwenye ratiba ya fitina. Ratiba ya fitina ni ile ratiba ambayo huwa inasubiriwa na wahudhuriaji wengi wa sherehe mbalimbali, hata kwenye msiba. Ratiba hiyo imekuwa ikihimizwa pia, na hata kabla mipango ya mazishi huwa inaandaliwa ratiba hiyo. Nayo si jingine bali hiyo ratiba ambamo ndani mwake tamko lake lina tanwini mbili, chakulan. Kwa hiyo kwa sababu hizo mbili basi nami nitafupisha na kipengele ambacho tumekifikia hapa bustanini kwetu hapa ni kile kipengele cha pasua kichwa, au kama wewe ungefanyaje, au ingekukuta wewe ingekuwaje. Ndipo tulipofikia hapo, kipengele ambacho ni muhimu sana hiki na kinatakiwa kudumishwa kutokana na umuhimu wake. Ndugu zangu, labda nikuulize wewe, kama wewe ungekuwa ndio kijana huyu ambaye tutamtaja hapa, ungefanyaje? Ndugu zangu, kuna kijana aliyekuwa amemaliza shule vizuri tu, lakini kutokana na nchi zetu za Afrika hizi, moja kati ya matatizo makubwa ambayo yanawapata vijana na watu wengi kwa ujumla ni swala zima la ajira, hususan ajira zilizo rasmi za kuajiriwa zaidi. Imekuwa changamoto kubwa sana. Soko la ajira limekuwa dogo, wenye kulihitaji kila siku wanazalika wengi. Sasa kijana huyu ni miongoni mwa hao waliokuwa wamepitia changamoto hiyo. Sasa baada ya kutafuta kazi huku na kule na kukosa, akawa amepata kazi asiyoipenda yeye, lakini kwa sababu alikuwa njiani katika kusubiri majibu mahali pengine ambapo amefanya application, amelazimika afanye hiyo, nayo si nyingine bali uhudumu wa gesti. Gesti katika maana yake ya kawaida ilikuwa si jambo baya kabla ya kubadilishwa na waharibifu. Maana yake ilikuwa ni kuwahifadhi wageni ambao wamekatikiwa na njia na wengine ambao hawana nafasi ya kufika makwao kulingana na muda. Lakini mabadiliko yaliyoletwa katika matumizi yake yamefanya hata sasa ukiwa umetumwa hata kazi maalum kabisa nzuri, umeambiwa bwana mteja wako Sheikh Othman Michael yuko guest kafanye, unaogopa kwenda. Na hata ukienda wakati wa kutoka unaogopa utakaye kuona nani na nani. Maana mtu anaapa kabisa kule kukua anaapa, wallahi nimemuona. Sawa, umemuona, kwa umemuona kafanyaje? Nasema hivi wallahi nimemuona. Sasa katika kumuona ndio nini sasa? Ni gesti, ndio. Hii imetokana na maharibifu ambayo Sheikh Othman nasikia kwamba hata ya jiwe jeusi kule Makati Mukarrama lilikuwa jeupe asili yake, lakini kutokana na sababu za kibinadamu limekuwa jeusi na jina lake limekuwa hilo sasa hivi. Haya ni matatizo ambayo tunakuwa nayo katika matumizi ya mambo mbalimbali. Sasa kijana kapata kazi maeneo hayo. Sasa shida haikuwa kupata kazi hapo, kutokana na kwamba alikuwa haipendi, lakini pia anaogopa hata angesema ingekuwa changamoto kwa wengine. Akawa anasema tu, mwe mwenzetu tunafanya kazi gani mbona rudi jioni? Niko katika kitengo kumeshemishi fulani. Kwani tatizo nini maza? Mimi sina kupeni chakula si mnapata, eh? Niko katika mishe huko. Lakini kwa bahati mbaya mama yake mpaka wakati huo naye alikuwa ni mtu ambaye anategemea kupitia huyu mtoto wake. Lakini ndugu zangu, kutokana na hali ya ubinadamu na shetani naye yupo kazini muda wote, Mungu atulinde naye. Akiwa kazini siku hiyo, kwa bahati mbaya pale gesti imekuja mamake na kibenteni. Mamake yeye. Kibenteni ni mtoto mdogo anayechukuliwa na mama mtu mzima, wanawaita kibenteni. Na kwa bahati mbaya sana Huyu mtoto mwenyewe aliyekwenda na mama huyu kijana, hata kijana huyu ni mkubwa kwa umri. Maana wakati anamaliza form 4, yeye ndo anaanza form 1 huyu kijana. Ndiyo anaonekana kuwa babake aliyekuja na mamake pale guest. Sasa swali liko hapa, na wewe ndio uko kazini pale. Hiki chumba ungetoa mamako aingie kule kupelekewa moto au vipi? Mbili, bosi alikuwepo pale siku ile kazini. Ukikataa kazi umeikosa. Aiza unamwondoaje mteja hapo? Na mtu akisha kuja mpaka hapo unachaje hela? Ungefanyaje yani? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi